Sababu pia nikiulizia kwa marafiki zangu, ulichofanya sio kitu kizuri. Pindi wazazi wako wanapoongea, usichukue hasira kuondoka, acha ongee mpaka yeye yao iishi. Sasa kitendo cha kunyanyuka kuondoka, umemaanisha umewadharau wazazi wako.
Kakufundisha mama yako eh?
Hapana mzee.
Ndio.
Hata kwa mama bado sijafika, nimeanza kwa kweli baba.
Mimi najua wewe ujanja wote ukakufundisha mama yako. Hakuna cha kwanza nini wala nini.
Wenyewe. Odi odi.
Karibu.
Asante. Bora tuvimkuta.
Karibu.
Haya.
Shemeji huyo.
Naam.
Za miaka.
Ah, salama, hali vipi?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, habari gani?
Ah, nzuri, sijui nyie.
Ah, kwema.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema za hapa.
Nzuri, karibuni.
Asante.
Wewe bwana tumemkuta?
Mmemkuta? Toka asubuhi leo alikuwa anajisikia vibaya, kichwa anasema kinamuuma, alipumzika.
Afadhali. Ndio.
Ndiyo yupo. Karibuni ndani.
Basi. Ah, hapana, kwa sababu kuna sehemu tunataka tuende mara moja. Tukamuone Kibamia pale nyumbani kwake.
Ah, kule bondeni.
Sasa tukaona tupite na jambo naye tuzungumze kidogo ili jambo lipite.
Ndiyo. Basi sawa, ngoja nimwamshe.
Haya haya.
Mume wangu.
Wewe mke wewe.
Changamka huyo.
Kweli?
Inaonekana mcheshi kamili.
Mm. Now.
Sawa, salamu alaykum.
Salama hali.
Sawa, habari.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Wema kabisa.
Maendeleo zaidi.
Ah, salama kabisa.
Sema.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo mama?
Jambo.
Hali vipi?
Nzuri.
Za masomo?
Tunamshukuru Mungu, sijui nyie hapa.
Ah, tuko vizuri.
Za kuwasusa.
Ah, bwana we. Hey. Mzimu umeng'oka. Hey, ah, sio mchezo. Leo nitapata fedha leo.
Na pesa ipo.
Ndugu zangu, karibuni ndani.
Wala usiwe na wasiwasi.
Haya. Ehe, vipi? Una taarifa gani? Pia.
Shemeji, hebu sogea kidogo.
Oh, shemeji.
Nia yangu
Naam.
kama tulivyozungumza, kuna vihela kidogo nimevipata, kwa hiyo nahitaji shamba.
Ndio.
Watoto wangu na mimi wawe wanalima lima mboga mboga, kisamvu kidogo wanavunja vunja, maisha yanafanyaje?
Yanaenda.
Yanaenda.
Mimi huku bwana ndo kuhani mkuu.
Ndio.
Hiyo miti yenyewe pekee yake hivi nilivyotoka nje shajua kabisa leo sio bure. Kwa hiyo unataka eneo lile la vichuguu, unataka slope, unataka tambalale au unataka eneo la bonde na wewe tuna nafasi yako. Yako.
Huyu mwanangu naye mbea huyu.
Kidume lakini avumi.
Basi kama umeona
Tukishindwa kulima lima hata kujenga tunajenga.
lakini bwana kiwanja cha kuslope na kuchimba wewe, lakini sema bado nguvu mnazo. Huyu tena ndio wakati tunamtupa mkono.
Mm.
Sasa isitoshe vile vile kwanza nimefurahi kuja na huyu bibi kwa sababu hakiki ile mipaka vile ilivyo. Maana yake tena wewe ndio muda unazidi kwenda.
Mm. Wewe nilitaka nikuache hapa kwa mama yako, lakini bora tuende kesho na kesho kutwa ukajua eneo lenu lilipo.
Sawa, haina shida.
Nia yangu ni muache hivyo hapa, lakini kwa kutokana
Umwache.
acha mimi niende naye apate kutazama hilo eneo lenyewe.
Baba, nilikuwa nataka tuandae chochote kitu nyewe mkirudi huko.
Wewe mwenyewe itabidi tuende. Mke wangu tuende kwa sababu ushahidi.
Sio niandae chochote kitu.
Tukirudi tuende kwa sababu kama shahidi, maana sifikia tu kesho na kesho kutwa.
Ishangwa. Viatu tena mume wangu hivi.
Je, viatu?
Eh, au ndo unatembea hivyo hivyo?
Ah, wewe bwana wewe, mimi ndo waziri wa kuku bwana wewe.
Mama, ishe vipi leo?
Tangawizi hiyo kali hatari. Imekuwa kama unakula pilipili.
Haya mandazi umenunua wapi?
Pale pale kwa bibi tunakununua siku zote.
Mbona basi utamu sana leo?
Sijui. Kila mtu leo anaongea hivyo. Mandazi mazuri, mandazi mazuri.
Kuna namna. Maana sio kwa utamu wa leo.
Amina.
Ila mama, mimi kuna jambo la nikwambie.
Niambie.
Kuhusu swala la kuoa. Kifupi mwanamke tayari nishampata. Ili basi nimekwambia wewe na hisi mamangu huna kipingamizi kuhusu hilo swala. Ila tatizo liko kwa baba.
Tatizo gani kwa babako?
Unakumbuka baba ananiambia yupo mwanamke ambaye anatafutia yeye.
Hakuna tatizo lolote. Baba yako nitakaa naye chini, tutaongea vizuri na ataka mambo yatakuwa mazuri. Sawa.
Ndio kipingamizi.
Hana kipingamizi. Baba yako kwangu kipingamizi hana.
Kwa nini mama?
Baba yako hapa hana nafasi yoyote. Mimi ni mkewe tu. Umeona eh? Na yule mimi ni mume wangu na wewe ni mtoto. Lakini hapa baba yako sio kwake. Na leo ni kuache wazi hapa ndani. Sawa?
Ndio mama.
Hii nyumba ni ya kwangu. Baba yako ananioa akanikuta hii nyumba yote. Kama unavyoiona hivi au unavyoijua nyumba, ndio alivyonikuta nayo.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini hata kama hana kauli, mradi tumpe heshima yake tu.
Hilo bila kuniambia wewe. Lazima nimwekee heshima kama mume wangu, lazima nimwekee heshima kama baba watoto wangu. Na wewe ni mtoto wa peke yako. Na hati ya nyumba hii inasoma jina lako mwanangu.
Mimi nashukuru kusikia hivyo. Maana nilikuwa sijui mama.
Sawa sawa. Basi ndio ukweli ndio huo leo umeujua.
Asante mama.
Haya.
Male mbabu kipindi hiko.
Ah. Sasa na wewe ndio unamuiga.
Alikuwa na vituko male mbabu. Ndio hivi hivi yani.
Sasa ndio vizuri na wewe kuwa kama wewe babu yako.
Nasema babu alizidi bwana. Mimi mweupe.
Niachie baba yangu bwana alale kaburini.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nakaribia karibia wiki. Sasa mzigo umetumia wapi? Kule bondeni au?
Akoli.
Ah, mjomba.
Oh.
Mjomba.
Poa.
Karibu mjomba. Siku nyingi.
Ni kweli mjomba.
Upo hivi?
Kawaida tu mjomba.
Ah, karibu nyumbani. Karibu, karibu mjomba. Karibu mjomba.
Shakaribia mjomba.
Jisikie upo nyumbani.
Asante. Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba.
Za hapa.
Ah, hapa kwenda mjomba.
Za miaka tele.
Ndio kama hivi unavyoona.
Mjomba, siku hadi kitambi unaota.
Ah. Utushindi wewe unatembea na maji ya uhai.
Hiyo kawaida tu mjomba. Shangazi. Shikamoo.
Baba za nyumbani. Ah, mnaendeleaje?
Wazee wa jambo sijui wewe.
Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Ndio.
Karibu sana.
Shangazi, naona siku hii shangazi mambo si mabaya.
Eh, ndio hivi mboga zetu zinatupa afya wenzenu.
Ni kweli kabisa naona.
Sawa, ila mjomba. Mimi kuna jambo limenileta hapa nyumbani kwako.
Ndio mjomba.
Nilijaribu kupitia kwa mzee mmoja anaitwa mzee Upindo. Kuna machache nilimueleza kuhusu mimi na baba yangu.
Ndio.
Akaniambia nenda kwa mjomba wako.
Ndio.
Na ndio maana nimekuja hapa.
Hii ni sehemu husika mjomba.
Sawa.
Hapa ni nyumbani.
Mjomba. Mimi na babangu tuna ugomvi mkubwa sana mpaka sasa.
Na ugomvi?
Swala laongea kwa upande wangu mimi yuko sahihi.
Ah, ugomvi kuhusu wewe kuoa, ndio hivyo?
Sasa tatizo ambalo analotaka mimi silitaki, kunitafutia mwanamke.
Hizi zama za sasa hivi hizi sio zama kama zile za zamani. Kuchaguliana mke. Ina maana kafikia hatua hiyo?
Huo ndio ugomvi na babangu mpaka hivi leo.
Mimi hilo siliungi mkono hilo. Mjomba, hilo mimi siliungi mkono hata siku moja yani.
Sawa mjomba. Hivyo basi nahitaji msaada wako.
Hapa mjomba umefika. Umefika mjomba, na mimi hilo swala nitalifanyia kazi nikiwepo hapa na shangazi yako.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Sijui umenielewa? Ehe, mimi nitalifanyia kazi. Hilo swala limefika, hilo la kwangu. Mimi siwezi kuliacha mjomba hilo.
Nashukuru sana mjomba kusikia hivi.
Jisikie upo nyumbani yani.
Yeah. Ah, shangazi. Naye pia anahitaji msaada wako.
Nani usijali. Kuhusu hilo hapa mjomba wako siku atajiandaa atoke aende akazungumze na baba yako. Hili jambo litakwenda sawa. Sasa hivi mambo ya kutafutia na wanawake hakuna. Mbona wana mambo ya kizamani sana?
Sasa mimi nashangaa shangazi. Yaani kuna ugomvi mkubwa sana kwa nyumbani.
Yatakwisha.
Kweli shangazi?
Kweli kabisa nakwambia.
Pia naye pia nakupa pongezi. Kama hili swala pia utasimamia vile vile na wewe. Kwa sababu nyinyi ndio msaada wangu mkubwa sana kwa upande wenu. Sina mwingine mjomba.
Ni kweli mjomba, ni kweli.
Hivyo basi nawategemea wote wawili.
Usijali mwanangu, hayo yote yameisha. Bazari akiingia bwana huyo, akifika huko.
Mimi nashukuru sana.
Haina shida, basi mimi niacheni kwanza. Nikaandae mboga hii. Maana muda huu tena mgeni.
Andaa, maana mjomba wenyewe hatujui kwa alipotoka katokaje tokaje. Unajua.
Usijali.
Japokuwa sasa hivi tunaona mafuta mafuta unakuja hadi na maji ya wai.
Ah, basi mgawa.
Ah, sawa mke wangu. Andaa andaa. Andaa andaa vitu tuko hapa.
Sasa mbona hutaki hata kugeuka usikize ndio tutakuongea?
Hebu njoo hapa kwanza. Mimi kugeuka ukiongoza kugeuka geuka unajitia nuksi. Tumetoka tulikaa wote ndani. Sawa. Alafu tumelala kitanda kimoja, shuka moja, sawa. Chai tumekunywa wote, tumeagana, lakini bado unanitafuta. Si unanitafuta kitu gani mwanamke wewe? Eh? Una hamu sana na mimi au vipi? Mbona una visa wewe?
Sina hata visa mimi mume wangu. Wakati wote nakuita.
Sawa mumeo, kama nimekuoa leo jamani. Eh? Kumbe mpaka mashavu yote yashaanza kukunjana, tuko pamoja. Jamani. Ah, unataka kunipa huko pressure tu nijione kwamba huyu mke wangu mimi huku hana matatizo, ananipenda sana, ndo akili yako wewe. Ah, sema unayotaka kusema.
Mume wangu, masuala ya mtoto wetu. Ah, nini sasa? Unaweza kusema hata hujasikiliza ninachotaka kukwambia.
Ah, niambie. Niambie.
Kashampata mchumba.
Ina maana haya niliyopanga mimi yote hayana maana, au
Mume wangu umesahau. Sasa tukatalia hapo, tumekaa tunaongea naye. Hakukataa na kunyanyuka kuondoka. Eh? Sasa unashangaa kitu gani?
Sio yule wewe ndio utaki. Eh? Wewe ndio utaki. Na mimi nilijua tu. Kiongopeo yeye hataki. Wewe mwenyewe ndio utaki. Toka siku ile ulizungumza hapa. Ukasema oh, mwanamke gani huyu? Sijui na nini.
Maneno mengi uliongea. Sawa? Sasa isiwe tabu. Sawa? Mimi ninakuachia wewe, yote unayotaka kuyafanya yafanye na mwanao. Mimi niache.
Mume wangu unakosea, usinitupishie mimi mzigo wa lawama. Umeona? Analolitaka mtoto atajijua yeye mwenyewe. Na mtoto yote anayelilia wembe mume wangu, wacha ukate. Kesho na kesho kutwa tusije tukapata sisi nini kuambiwa wazazi wake walimkatalia, wazazi wake sio walimtafutia nani, sio mtafutia, bora alivyotafuta mwenyewe.
Sawa, sasa hili jambo mimi nakuachia wewe. Malizana naye mwanao. Pangeni. Mimi kama baba nipo, nitafanya yale yanayonihusu mimi baba. Umeelewa? Kama kwenda nitakwenda, kwenda kuchukua mkamwana. Jambo lolote linalohusu baba kumfanyia mwana, mimi niko tayari nikufurahisheni. Usije mkamua mtu bure, manake nataka kula sisi. Naweza mkatili wa sumu kwenye nani bure, kwa sababu ya watu nakatiliwa ndoo. Nakuachia wewe.
Hapana mwana mume wangu, hapo bado hujatoa maamuzi. Hapo mume wangu maamuzi hujatoa. Wakupanga ni mimi na wewe. Mimi nikapange mimi na mwanangu peke yangu kwa sababu gani? Wakati ndo babake.
Si ndio tunapanga tena hapa tumalize?
Hatupangi. Hapana, sina uwezo huo. Uwezo huo sina. Ni mimi na wewe tukae tupange.
Mimi nimeridhika. Pangeni siku yote itakayokuwa tayari niambie, tuende kama kwenda kama kufanyaje. Narudia tena, nitafanya yale yanayosika kufanya. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Sawa.
Sawa sawa.
Salama. Ah. Mwaka kuondoka duniani wewe utapata tabu wewe.
Nimekuita hapa bwana na habari mpya. Hii na imani mimi kwangu itakuwa kama surprise. Mjomba.
Mm.
Mjomba, niseme bwana leo na bonge la surprise.
Surprise mjomba.
Yaani nikisema surprise surprise. Mjomba, mimi nakwambia lile swala ulilonituma siku ile nilitoka hapa nikalifanyia kazi. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio maana nakwambia leo hii sitaki niongee mengi na sitaki nifunguke. Mjomba, nakwambia vipi? Nina surprise.
Mume wangu na wewe. Sasa umwambie mwenzio unampa kimuemue.
Nimekwambiaje? Hili lazima nimwambie. Hili lazima nimwambie. Mjomba anasema na surprise na surprise kweli, wala sikutanii mjomba wangu.
Sawa mjomba, mimi nataka kuisikia surprise.
Eh bwana, tusiende mbali. Tusiende mbali, tuingie kwenye point mjomba wangu. Nilikwambia siku ile jambo lako nitalibeba liwe kama la kwangu, japokuwa ni la kwangu. Nimelifanyia kazi swala lako.
Sodata.
Nimetoka hapa mimi na mguu wangu huu huu, nimefika hadi kwa baba yako. Sijui unanielewa vizuri mjomba?
Unaelewa mjomba?
Nimefika kwa mzee pale, tukayaongea kwa kirefu, ila bahati nzuri mzee kayapokea. Yaani ninaposema kayapokea, alinipokea mimi na akayapokea hayo.
Mjomba, siamini unachoongea.
Yaani kiufupi mjomba anasema vipi? Hilo swala limekamilika, limekaa bie. Yaani ninapomaanisha hilo limepita. Yaani wewe utamuoa mwanamke unaomtaka wewe mjomba.
Mimi namkubali, kichwa changu nakielewa. Mimi nakwambia ikiwa huyu mume wangu aliharibikaje jambo. Sasa nikwambia mwache aende, mambo yatakaa sawa. Jamani, naomba mniachie. Yaani nataka hiyo sare nizunguke mitaa, nimalize mitaa yote.
Wewe tena.
Mungu si unajua? Nimetoa vitu kwa wenzangu, sasa nataka kulipwa. Na ninachokuomba mjomba, niongee na mamako shughuli ya uwanja huu. Yaani nitembeze sare cha kila mtaa, nilipwe na mimi vya kwangu. Sina uzazi shambila mie.
Kwanza niwape pongezi mjomba na shangazi kwa juhudi ambazo mlifanya, kwa sababu Nilijikuta sio msukule, chizi sio chizi, kwa sababu bali nilikuwa niko ovyo ovyo nimevurugika kusema kweli.
Najua mjomba, huo upwiru.
So huyu mjomba hata ungekuwa wewe, chaguo lako ni kitumbua wala sio andazi.
Eh. Eh.
Ila mtu anakuletea andazi. Kweli ungeridhia kula kwa kitu?
Asingelizia.
Basi na mimi ndio hivyo hivyo. Sawa, mjomba, mimi nashukuru.
Mm.
Tena sana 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 sana. Shangazi, nakutegemea.
Niachie hilo jambo. Yaani jambo nimelivaa huku kama dela. Yaani usiwe na pressure, usiwe na wasiwasi. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Uongo mume wangu?
Ni kweli.
Mimi niwapongeze. Mjomba, kesho napoondoka hapa
Eh.
naenda kumtafuta mshenga.
Eh? Mbona ulijiandaa mjomba?
Yaani kila kitu mjomba kiko hivi.
We bwana we.
Yaani kila kitu kiko sawa kabisa. Kama kuhusu vyakula, hela ya mahali, si usafiri, si wapishi, kila kitu kwangu kiko sawia.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nachotaka kwenu msaada wenu nyinyi tu kuonekana kwenye ile shughuli. Najua babu harusi ana watu.
Basi mjomba, ondoa shaka hilo, naweza kusema limeisha. Naona bwana. Matekelezo ndio yanahitajika.
Sawa, hili limeisha.
Mm.
Sasa mjomba. Sawa mjomba. Sasa mjomba, naelekea juu hivi mara moja.
Mm.
Kuna chizi mmoja hivi anajiita Kibamia.
Kibamia?